Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kama ilivyo kawaida, mabibi na mabwana, wabunge wa vyama vya upinzani sasa hivi wamekuwa wakitumia mitandao yao mbalimbali ya kijamii hususan Twitter kuweza kutweet mambo kadha wa kadha yanayohusu siasa, jamii, okay, maendeleo kwa ujumla. Lakini zaidi wamekuwa wakitumia mitandao hii kukosoa, zaidi wamekuwa wakitumia mitandao hii kukosoa na kutoa maoni yao. Leo napita kwenye tweet na kutana na Twitter na kupita na kwenye Twitter na kutana na tweet ya John Heche. Huyu ni mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, miongoni mwa wabunge ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya CHADEMA, lakini pia tunasema ni wabunge machachari. Ana tweet kwamba kuna kauli za kijinga zilizojaa ubinafsi zinazotumiwa na watu wa CCM kushawishi watu kuhama vyama vyao. Eti angalia maisha yako. Hivi Yesu angeangalia maisha yake wakati shetani anamuonesha miliki zote ingekuwaje? Au mtume asingejitoa kwa ajili ya watu duniani ingekuwa vipi? Kuna kauli za kijinga zilizojaa ubinafsi zinatumiwa na watu wa CCM kushawishi watu kuhama vyama vyao. Eti angalia maisha yako. Hivi Yesu angeangalia maisha yake wakati shetani anamuonesha miliki zote ingekuwaje? Au mtume asingejitoa kwa ajili ya watu duniani ingekuwa vipi? Anahoji John Heche. Hebu mjibu. Alafu anasema watu wote wanafahamu ovu na matendo yasiyofaa ya serikali, lakini ubinafsi unasababisha mtu kuambia angalia maisha yako. Watu wote wanafahamu ovu na matendo yasiyofaa ya serikali, lakini ubinafsi unasababisha mtu akuambie angalia maisha yako. Hizo ni tweet za John Heche. Sasa mbili. Tukisogea mbele, Halima James Mdee naye ameweza kutweet kwamba mbali na huyo mbali na John Heche kuna huyo anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Ameweka kipande cha gazeti la Jamhuri ambacho kinaandika, kimechapisha taarifa semayo Magufuli kutua China, alafu akaandika kwamba niliposema kuwa pumzi zimekata imebidi aende China kutembeza bakuli, baadhi yenu hamkunielewa. Ikaletwa picha kuwa yuko kanisani, ili hali sikusema keshaenda, nilisema anaenda. Sio jambo baya kwenda China, hata kama tulitamba kuwa sisi ni donor country, ni muhimu sana rais kutoka nje. Niliposema kuwa pumzi zimekata imebidi aende China kutembeza bakuli, baadhi yenu hamkunielewa, ikaletwa picha kuwa yuko kanisani, ili hali sikusema keshaenda, nilisema anaenda. Sio jambo baya kwenda China, hata kama tulitamba kuwa sisi ni donor country, lakini nasema ni muhimu sana rais kutoka nje. Sasa Zitto bwana, Zitto kaanza kwanza kuwasema vibaya, alafu baadaye sasa ndo anasema ni muhimu kusafiri. Haya bwana, Zitto Zuberi Kabwe amekuwa ni miongoni mwa wabunge wa upinzani ambao wamekuwa wakiandama kwa namna moja ama nyingine serikali ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, pamoja na kwamba amekuwa akisifia masuala kadha wa kadha yanayofanywa, lakini pia amekuwa mkosoaji mkubwa vile vile ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Na kama inavyoonekana hapa, ameweka kipande hichi cha gazeti la Jamhuri kwamba Magufuli kutua China. Na of course nadhani kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, lengo la Rais Magufuli alisema kwamba sio kwamba hata safiri kabisa. Yani hakusema hivyo kwamba sio kwamba hata safiri kabisa, lakini anasema atasafiri kama ikibidi. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa tukimwona akienda Rwanda, akienda Uganda na nini, na pia anaweza kusafiri, lakini kupunguza zile safari zilizokuwa zinatumia mabilioni ya fedha kusafiri. Rais anaposafiri anasafiri na watu wengi sana. Kwa hivyo safari moja ilikuwa inakula mamilioni ya fedha kwa ajili ya zile gharama za ndege, labda gharama hizo za kutembea nao wasaidizi wake, mawaziri labda anaongozana nao na nini na nini na nini. Na mara nyingi amekuwa, yani msafara wa rais ni mkubwa kuliko wa makamu wa rais, ni mkubwa kuliko wa waziri mkuu au waziri yote. Kwa hivyo mara nyingi amekuwa akipunguza matumizi labda kwa kumtuma makamu wa rais au waziri mkuu na nini na nini. Kwa hivyo na kumbukumbu nzuri hapa, nashindwa kuelewa moja kwa moja Zitto Kabwe alikuwa amelenga kwenye hatua gani, lakini kwa tafsiri ya hii tweet yake ni kwamba anasema pumzi imekata, kwa hivyo imebidi Rais Magufuli aende China, kwa kipande cha taarifa ambayo imechapishwa na gazeti la Jamhuri. Lakini pointi ya msingi nataka kuiweka sawa hapo ni kwamba Magufuli sidhani kama alisema, sio sidhani, hakusema kabisa hata safiri, alisema atapunguza safari hizi za nje zisizokuwa na maana. Hakuna umuhimu wa kusafiri sana, wakati mwingine anaweza akafanyika Na viongozi wengine au mabalozi wale walioko nje ya nchi. Lakini mwisho wa siku Zitto Zuberi Kabwe amemponda kidogo, lakini baadaye akaja akamwambia okay, ni muhimu lakini mheshimiwa usafiri kutoka nje ya nchi. Tuiache hiyo kama ilivyo. Tunakutana na tweet nyingine hapa ya Halima James Mdee, anasema makadirio ya watu Tanzania bara, watu milioni 52.6, wanaume milioni 25.7, wanawake milioni 26.8, miaka 10 hadi 14 milioni 22.9, yani sana asilimia 70, asilimia 43. Alafu miaka 65 na zaidi milioni 1.6, sawa na asilimia 3.1. Asilimia 28 ya wananchi wa Tanzania bara, watu milioni 15 wapo chini ya mstari wa umaskini. Makadirio ya watu Tanzania bara, watu milioni 52. Wanaume milioni 25.7, wanawake milioni 26 nukta, alafu miaka 0 hadi 14 milioni 22.9 sana asilimia 43. Miaka 15 hadi 64 ni milioni 27.9 sana asilimia 53. Miaka 60 na zaidi milioni 1.6 sana asilimia 3.1. Asilimia 28 ya wananchi wa Tanzania bara, watu sana na watu milioni 15 wapo chini ya mstari wa umaskini. Alright. Zitto sasa akatwiti chini yake akajibu tuseme chini ya miaka 17 asilimia 50 na chini ya miaka 30 asilimia 73. Wa Tanzania asilimia 70 wamezaliwa baada ya mwaka 1992, hawajawahi kuona mfumo wa chama kimoja cha siasa. Muhimu zaidi, wenye miaka 18 hadi 40 ni asilimia 65 ya wapiga kura wote nchini. Chini ya miaka 17 asilimia 50 na chini ya miaka 30 asilimia 73. Watanzania asilimia 70 wamezaliwa baada ya miaka mwaka 1992 hawajawahi kuona mfumo wa chama kimoja cha siasa. Muhimu zaidi, wenye miaka 18 hadi 40 ni asilimia 65 ya wapiga kura wote nchini. Sawa na tweet hizo za vigogo hawa wa kisiasa. Bwana, muda ni mchache, mambo ni mengi. Mimi niseme asante kwa kufuatilia tweet hizi, asante kwa kufuatilia pia Gilly Bonny Online TV ikiwemo taarifa hii. Endelea kuwa karibu nasi kwa sababu tunaziweka kama hizi na nyinginezo nyingi ambazo tunazipata kila siku. Usisahau kusubscribe, kutoa maoni yako, kulike na kisha kucomment Gilly Bonny Online TV, na hata kubofya ile kengele ya notification ni muhimu sana. Asante na tukutane kwenye taarifa nyingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.